Tumaini yangu kwamba mzima popote pale ulipo siku hii ya 4 ya mwezi Agosti mwaka 2026. Kwa namna hiyo nikikusabahi na kukukaribisha katika awamu hii ya habari ndani ya TV47 na siku hii pia ya ukumbi wa siasa, tukiangazia mengi kuhusiana na siasa, miungano, semi za chuki pamoja na ruwaza ya mwaka 2060. Wakati ambapo haya yote yanaendelea kuchipuka, kumbuka pia kuna kinyang'anyiro ama kuna wale ambao ndani ya ODM wanasema tunatosha kuwa naibu ama kinara, naibu kinara katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakati ambapo tunaangazia hayo yote, pia tupo hapa kukujuza yale ambayo yamejiri katika kaunti zote 47. Jina langu Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara yupo Roda Nyamai. Moja kwa moja ni kwamba mbunge wa Mukurweini John Kaguchia ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 pesa taslim au shilingi 250,000 pesa baada ya kufikishwa mahakamani ama katika mahakama ya Milimani kufuatia tuhuma za matamshi yanayoweza kuchochea uvujaji wa amani. Mbunge huyo alitarajiwa kujibu mashtaka ya matamshi yanayoweza kuchochea uvunjaji wa amani humu nchini.
Akifikishwa mbele ya hakimu mkuu mahakama ya Milimani Teresia Nyangena, Kaguchia hakujibu mashtaka baada ya mawakili wake kupinga uhalali wa kesi, wakisema mahakama haina mamlaka na kwamba hati ya mashtaka ilikuwa na kasoro. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, upande wa mashtaka unadai kwamba tarehe 1 Agosti mwaka 2026 katika eneo la Kieni Mashariki, kaunti ya Nyeri, Kaguchia alitamka maneno kwa lugha ya Kikikuyu yaliyokusudiwa kuchochea uvunjaji wa amani.
What you have here is not a charge sheet. It's purely an attempt by the state to breach the Bill of Rights, freedom of expression, it is purely meant to manage politics in this country by stifling opposition.
Kabla ya kusomewa mashtaka, upande wa utetezi ulipinga kesi ukisema hati ya mashtaka haikuwa na maelezo ya kutosha kuendeleza kesi. Mawakili pia waliambia mahakama kwamba Kaguchia hakupewa fursa ya kukutana na mawakili wake na kwamba mamlaka hazikutii amri za mahakama kuu zilizoamuru apewe dhamana ya shilingi 100,000.
When we brought the attention of the OCS Kamukunji Police Station of the existence of these orders, he arrogantly said, Mr. Lagat, sorry, that this is not a hospital where you walk in and walk out. That's what he said.
Upande wa mashtaka ulipinga ombi hilo ukisema kwamba ofisi ya mkuu wa mashtaka ya umma haikupewa amri moja ya mahakama kuu na hivyo haiwezi kushtakiwa kwa kukiuka amri. Upande wa utetezi ulishauri mahakama kumwachilia mbunge huyo akisubiri maamuzi.
Was the office of the Director of Public Prosecution served? The chorus is supposed to be no. I don't want to speak for the DCI. I don't want to speak for the Inspector General.
Absolutely. Thank you. Thank you. Thank you.
Thank you. But what I'm trying to say is, by the time that we were receiving the file, for purpose of making a decision as to whether we are charging or not, there were no such orders. And that is why we are before you.
Katika uamuzi wake, Hakimu Nyangema alisema kwamba ingawa mahakama kuu iliamuru Kaguchia aachiliwe, kesi iliyopo mbele ya mahakama ya Milimani ni tofauti kwa sababu sasa anakabiliwa na mashtaka. Mahakama imewachilia Kaguchia kwa dhamana ya shilingi milioni 1 au pesa taslimu ya shilingi 250,000. Kesi hiyo itatajwa tena hapo kesho.
Namna kiongozi wa chama cha ODM Daktari Oburu Oginga ametangaza nia yake kuwania nafasi ya mgombea wa unaibu wa rais katika uchaguzi mkuu mwaka 2027, akisema kuwa ana sifa za uzoefu unaomwezesha kushika wadhifa huo. Akizungumza katika ikulu ya Nairobi wakati wa mkutano na Rais William Ruto na wazee wa vijiji, Oburu amesema kuwa ODM inaendelea kuunga mkono serikali jumuishi na itamuunga mkono Rais William Ruto katika azma yake kuchaguliwa tena mwaka 2027. Linda Alela ana uketo wa taarifa hii.
Tumkaribishe rais kwa makofi mazuri. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Mkutano wa Rais William Ruto na zaidi ya wazee 10,000 wa vijiji uliofanyika Ikulu Nairobi Jumanne uligeuka kutoka programu ya kuwawezesha wazee hao hadi kuwa jukwaa muhimu la kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mbali na ajenda ya maendeleo, mkutano huo uligeuka haraka kuwa uwanja wa viongozi wakuu wa kisiasa kuhamasisha uungwaji mkono wa azma ya Rais Ruto ya kuwania muhula wa pili.
Wazee wa mitaa munasemaje? Wazee wa mitaa munasemaje?
Mimi naona ile pesa unapea hawa wazee pale 2027 kusonga 2032 wapandishie kidogo pia.
Tunahakikisha Mheshimiwa Rais anashinda kwa kishindi kikubwa. Ni two term. Ni two term.
Candidate wetu ni President William Ruto.
Katika kauli iliyozua mjadala wa kisiasa, kiongozi wa ODM Oburu Oginga alitangaza kuwa chama hicho hakitatoa mgombea urais katika uchaguzi mkuu ujao, akisema kuwa Rais Ruto ndiye chaguo bora kwa nafasi hiyo, huku akitaja kuwa anafaa zaidi kushika nafasi ya naibu rais.
All the other positions are negotiable. Particularly number two. Don't you think I deserve to be number two? Because that is what our concept. Can I not be number two? Mimi nimetosha.
Oburu, ambaye aliipongeza serikali ya Kenya Kwanza kwa kutambua mchango wa wazee wa vijiji, alisema tawala zilizopita zilishindwa kuthamini nafasi yao katika ujenzi wa taifa.
Sasa he is not just a village elder. Yeye ana marupurupu kidogo, yeye pia anapata, utaona yeye anang'ara kukushinda. Atakuwa na power.
Kwa upande wake, Rais Ruto alisisitiza kuwa kipaumbele cha serikali yake ni utoaji wa huduma na maendeleo ya taifa, akitangaza kuwa wazee wa vijiji watapokea posho za kila mwezi, simu za rununu, bima ya afya pamoja na mafunzo ya uongozi ili kuimarisha utawala wa mashinani.
Lakini mimi nimewajibu nikawaambia, sijashusha hadhi ya State House, nimeinua heshima ya wananchi wa Kenya.
Rais pia aliwahakikishia Wakenya kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 utakuwa wa haki, huru na amani, huku akiwatahadharisha wanasiasa dhidi ya uchochezi wa kikabila na ghasia. Linda Alela, TV47.
Kazi safi Linda Alela. Unadhani Oburu Oginga anatosha kwa mgombea mwenza? Ni baadhi ya maoni ambayo tutakuwa tukifuatilia baadaye. Upinzani nchini unakimbizana na muda kubuni muungano imara wenye uwezo wa kumng'oa Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Hata hivyo, wakati wa viongozi wa muungano huo wakiongezea mashauriano na kuupa kudumisha ama kuwapa kudumisha umoja, kauli mpya zinatolewa hadharani kati ya washirika wao zinafichua mvutano kuhusu vyama vya kisiasa, ushawishi na mikakati ya kisiasa. Mvutano wa hivi punde kati ya viongozi wa upinzani na kambi ya Rigathi Gachagua sasa unazua maswali iwapo muungano huo utaweza kupatanisha maslahi yanayokinzana kabla ya kukubaliana kuhusu mkakati mmoja wa kisasa. Mwandishi wetu wa masuala ya siasa Mike Kagongo ana mengi zaidi.
Huku viongozi wa upinzani wakiendelea kuonyesha sura ya umoja, safari ya kubuni muungano mmoja wa kisiasa inaanza kuonyesha nyufa za ndani. Jumatatu, viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya walikutana jijini Nairobi na kumpa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka jukumu la kuimarisha mashauriano, kuunganisha muungano huo na kupanua ushawishi wake kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Siku moja baadaye, Kalonzo alimkaribisha kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua Karen kwa mazungumzo zaidi, akieleza kuwa mkutano huo ni sehemu ya juhudi zinazoendelea za kujenga muungano mpana wa upinzani wenye uwezo wa kuunda serikali ijayo.
It being understood, I was given the mandate to reach out so that we can fast track the formation of this new coalition.
Lakini huku mazungumzo hayo yakiendelea, kimbunga kingine cha kisiasa kilikuwa kikivuma. Kiongozi wa DP Justin Muturi, kiongozi wa PNU Peter Munya na kiongozi wa Mbas Lenny Kivuti walitoa taarifa ya pamoja wakipinga matamshi waliyodai yalitolewa na Rigathi Gachagua, wakisema aliwataka wavunje vyama vyao na kujiunga na DCP.
We wish to state unequivocally that every political party is an independent institution established under the Constitution and the laws of Kenya, with its own members, delegates, elected officials, and governance structures.
Everybody is at liberty to express their own opinions about the ideals for which their institutions or parties stand for. And within this united opposition or united alternative government, everybody should respect the rights of the other.
Viongozi hao watatu wamesisitiza kuwa kila chama cha kisiasa ni taasisi huru ambayo mustakabali wake unaweza kuamuliwa tu na wanachama wake pamoja na vyombo halali vya chama.
Would you rather have us not talk anything about the reorganizing, about the self-respect, about how things should be? You'd like us to keep quiet until we sit in a boardroom?
Hata hivyo, kambi ya DCP imepuuzilia mbali ukosoaji huo. Kupitia kwa katibu wa kitaifa wa uratibu wa chama Mithika Linturi, chama hicho kimesema ushindani wa kisiasa unapaswa kuamuliwa kwa kuwashawishi wapiga kura badala ya kulalamikia umaarufu unaoongezeka wa DCP. Linturi alisema, nikinukuu, "Kila chama cha kisiasa nchini Kenya kina uhuru wa kujitangaza kwa namna kinavyoona inafaa, mradi kifanya hivyo kwa kuzingatia sheria. Tangazeni vyama vyenu, tokeni kwenye mikutano ya ndani. Hakuna aliyewaalika kujiunga na DCP, nanyi mko huru kutushawishi tujiunge na vyama vyenu. Msitafute makosa katika umaarufu wa DCP. Badala yake, washawishini wananchi badala ya kututisha. Maamuzi ni ya wananchi, ndugu zangu." Mwisho wa nukuu.
So there is absolutely nothing wrong with the public digesting this, because we are leading the public. The public need to know, even as we tell him publicly the way he told us.
Mabadilishano hayo sasa yanaweka wazi mizani nyeti inayoukabili upinzani, ingawa viongozi wake wanaendelea kusisitiza lengo la kusimamisha mgombea mmoja dhidi ya Rais William Ruto mwaka 2027. Tofauti kuhusu utambulisho wa vyama, ushawishi wa kikanda na masharti ya kujenga muungano zimeanza kujitokeza waziwazi. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.
Kazi safi Mike. Ugatuzi ukizidi kupamba uungwaji mkono nchini tangu kuanzishwa kwa katiba mpya ya mwaka 2010, kaunti kadhaa zimezidi kuonyesha utendakazi wake katika sekta mbalimbali ikiwemo kuimarisha miundombinu ya maeneo yao na kuinua hali ya maisha ya wananchi. Leo Jumanne, shirika la utafiti la Infotrack limeorodhesha kaunti ya Murang'a kuwa bora zaidi kwa utendakazi wake wa ugatuzi. Maluse Meshak anatupa taswira ya jinsi kaunti zilivyoorodheshwa kunradhi kwa utendakazi wao katika sekta 14 zilizogatuliwa.
Asilimia 75 ya Wakenya wanaamini kuwa ugatuzi unazidi kupiga hatua tangu mwaka 2015 kwa mujibu wa utafiti wa shirika la Infotrack uliofanywa katika kaunti zote 47 humu nchini.
Utafiti huo umejikita kwenye sekta mbalimbali ambazo zimegatuliwa chini ya katiba mpya ya mwaka 2010, zikiwemo elimu ya chekechea, michezo, utalii na utamaduni, maji, afya na kilimo, miongoni mwa sekta nyingine. Infotrack imeorodhesha kaunti tano bora ambazo wananchi wake walionyesha kuridhishwa na utoaji huduma katika sekta ambazo zimegatuliwa. Kaunti tano bora ni Murang'a iliyochukua nafasi ya kwanza ikifuatiwa na Kiambu, Trans Nzoia, Elgeyo Marakwet na Homa Bay. Kwenye uhifadhi wa mali ya wananchi ikiwemo fedha za umma, kaunti ya Murang'a imeshikilia nafasi ya kwanza ikifuatiwa na Kisii, Kiambu, Trans Nzoia na Elgeyo Marakwet. Katika uwezo wa kuzuia matumizi ya dawa za kulevya na kudhibiti maudhui ya ngono, Elgeyo Marakwet iliongoza ikifuatiwa na Homa Bay, Kisii, Garissa na kaunti ya Makueni. Kwenye utoaji huduma za afya, Murang'a ilikuwa ya kwanza ikifuatiwa na Elgeyo Marakwet, West Pokot, Kiambu na Tharaka Nithi. Katika sekta ya elimu, Infotrack ilitathmini miundombinu ya madarasa ya chekechea, huku Kiambu ikiongoza ikifuatiwa na Murang'a, Trans Nzoia, Elgeyo Marakwet na Taita Taveta. Katika sekta ya kilimo, Trans Nzoia iliongoza kwa asilimia 60 ikifuatiwa na Murang'a kwa asilimia 58, Kiambu ikishikilia asilimia 55, kaunti ya Uasin Gishu asilimia 54 na Elgeyo Marakwet asilimia 53. Katika utendakazi wa magavana, gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata ameongoza kwa asilimia 80 akifuatwa na George Natembeya wa Trans Nzoia kwa asilimia 76. Kimani Wamatangi wa Kiambu ameshikilia nafasi ya tatu kwa asilimia 71 akifuatiwa na Gladys Wanga wa Homa Bay na Mutula Kilonzo wa kaunti ya Makueni, wote wakiwa na asilimia 66. Utafiti huu ulifanywa kati ya Januari na Mei mwaka 2026 katika kaunti zote 47 humu nchini. Baada ya shirika hili la utafiti la Infotrack kutoa utafiti wake na kuorodhesha kaunti ya Murang'a kuwa kidedea, ni wazi kwamba kaunti zingine huenda zikaiga mfano wake na kuleta maendeleo karibu na raia wake ili kuendeleza ugatuzi kwenye kaunti zote. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Sijui kama gavana wako ni mmoja wa magavana ambao wameibuka kidedea ama yuko wapi, unaweza kutuambia? Huduma za afya zimeendelea kutatizika katika eneo la Bonde la Ufa Kaskazini, huku wauguzi na maafisa tabibu wakiendelea na mgomo ambao sasa umeenea katika kaunti tano za eneo hilo ikiwemo kaunti ya Uasin Gishu. Mwanahabari wetu Faith Wangari ana taarifa zaidi.
Zaidi ya wahudumu wa afya 500 katika kaunti ya Uasin Gishu waliandamana barabarani jijini Eldoret kuitaka serikali kuangazia matakwa yao. Maafisa wa polisi wakiongozwa na OCS wa Eldoret Central James Lenaso waliwasindikiza waandamanaji na kuhakikisha maandamano yalikuwa ya amani. Mgomo huo ambao umeingia siku ya 8 umeenea hadi kaunti ya Nandi, Trans Nzoia, Elgeyo Marakwet na Baringo. Viongozi wa vyama wakisema mgomo huo utaendelea hadi matakwa yao kuafikiwa.
We have the major thorn in the flesh, that is the UHC staff. They have been in service from the 2019 COVID time. They have served during the COVID times, but they have later on been subjected to contracts that are unconstitutional.
Viongozi wa wauguzi wanasema kuanzia wiki ijayo chama hicho kitaongeza kasi ya mgomo na kusimamisha huduma katika hospitali zote za umma na za kibinafsi. Madai yao yakiwemo utekelezwaji wa mkataba wa majadiliano ya pamoja, kupandishwa vyeo kulikochelewa kwa muda mrefu na malipo ya mishahara iliyorundikana bila kulipwa na serikali ya kaunti.
We have the letters from Ministry of Labor, from the conciliator, and we dare them to go to court because we are ready for them.
What we are saying is moving forward, as even the president has opened up conversations towards 2060 vision. We want to reiterate that all the health workers should go back to the national. Any management of health workers should go back to the national.
Kwa sasa wagonjwa katika eneo la Bonde la Ufa la Kaskazini wanaendelea kutaabika, huku chama kikitishia kuendeleza mgomo huo wiki ijayo. Faith Wangari, Runinga ya TV47.
Namna bila shaka taarifa hiyo ya Faith Wangari inanipa nafasi Kupokea kikombe cha maji na pia kuelekea madukani. Kama ilivyo ada, kuna hao wanasema tunafurahia zaidi taarifa zenu, lakini kaunti mbalimbali hazijafanya vizuri katika tafiti ambazo zimechapishwa. Kuna huyu mwingine anasema ninafurahia zaidi, lakini hili swala la migomo litakwisha lini? Ni wakati serikali ishughulikie. Anafahamika kama Benson. Mwingine anasema ninafurahia zaidi taarifa zenu, lakini pia nangojea kusikia hiyo ruwaza ya mwaka 2060. Hayo yote tutaangazia katika ukumbi wa siasa. Usicheze mbali, maanake tukirejea yapo mengi pia katika taarifa, na hivyo basi ni wewe tu na mimi hapa.
Share our cultures and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, nurtures our Kenyan spirit, welcomes, and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai Kweli in a Brookside Dairy Best.
I'm cooking pancakes. I love mandazi. Bread is my favorite. Donuts, mwah.
Pika, pika na Lea Premium. Tunashiba, shiba na Lea Premium. Unga clean, unga fine, bei nice. Hey! Kwa kibanda na nyumbani, anywhere. Hey! Tunalea, lea na Lea Premium. Tunapika, pika na Lea Premium. Tunashiba, shiba na Lea Premium. Unga clean, unga fine, bei nice. Hey! Anywhere, anytime. Enjoy Lea Premium.
Lea Premium, nurturing the world, one bite at a time. Yay!
Get affordable monthly TV packages from Azam TV today. From kids shows, African and international movies, sports, local and international, breaking news, documentaries, telenovelas, and many more. Our monthly packages are 400 Kenyan shillings, 950 Kenyan shillings, or 1,500 Kenyan shillings only. Call us today on 0709 844 000.
Karibu tena mpenzi mtazamaji. Familia moja katika kijiji cha Ngonyek, kaunti ya Trans Nzoia inalilia haki baada ya mwanao kwa jina Peter Nyaanga Omambia aliyesafiri kuelekea Dubai kutafuta ajira kuaga dunia kwa njia tatanishi kisha kuzikwa nchini humo. Familia hiyo sasa inaitaka serikali kuingilia kati ili kusaidia kurejesha mwili wake nchini kwa mazishi ya heshima na desturi pamoja na mila. Isaac Famba anaarifu zaidi.
Ni huzuni, majonzi na mawazo mengi kwa familia hii ya marehemu Peter Nyaanga Omambia, mwanaume aliyeaga dunia katika taifa la Dubai, huku machungu zaidi yakiwa kuzikwa kwake nchini humo. Peter Omambia aliondoka nchini mwezi Oktoba mwaka jana kuelekea taifa la Dubai kutafuta maisha bora, na hata hivyo ndoto yake ilikatizwa na kifo mwezi Julai mwaka huu.
Alipelekwa hospitali ambayo inaitwa NHM Royal Hospital na akakufa tarehe 5 mwezi wa 6. Wakati alikufa mwili ikakaa for 1 month without being claimed. So hiyo tarehe 7 ikabidi the hospital wakachukua mwili ikaenda forensic for audit.
Ndiposa wakapata details ya huyu mtoto, ndio tukapata hata ujumbe.
Tangu wakati huo, familia inasema imekuwa ikifanya juhudi za kutafuta msaada wa kisheria ili mwili wake urejeshwe nchini, lakini hadi sasa juhudi hizo hazijazaa matunda.
Ilikuwa siku ya 13 tunapigiwa simu kwamba ati Peter amezikwa kule Dubai, na hatukuwa na habari yeyote, na saa hiyo tulikuwa tumepatikana tayari. Mbona wao kuzika siku ile walikuwa wanatutafuta kwa hizo masiku zote? Lakini wakati tumepatikana tunafanya mkakati ya kutafuta pesa, tunakuja kuambiwa Peter amezikwa. Hatujui alizikwaje.
Sasa familia hiyo inaiomba serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na ubalozi wa Kenya katika Falme za Kiarabu kuingilia kati na kuharakisha mchakato wa kurejesha mwili huo nchini kwa mazishi ya heshima.
Tumelea mtoto na shida, tumesema aende atafute nje na mtoto anapatikana amekufa. Tuna uchungu kwa sababu hata hatujui mtu mwenye aliajiri Peter mpaka saa hii wameficha huyo mtu.
Awe waliweka wapi? Watupee tu, tumekubali, hatutauliza maswali mingi, watupee tu jinsi ilivyo, tutakubali eh? Ndio tutatulia.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Namna serikali kupitia Wizara ya Elimu imezindua kampeni ya kuhamasisha vijana kujiunga na taasisi za kiufundi kote nchini, ikilenga kuandikisha vijana milioni 2 kabla ya mwisho wa mwaka huu. Akizungumza katika taasisi ya kitaifa ya Meru, katibu mkuu wa elimu ya kiufundi Daktari Esther Muoria alisema kwamba hiyo inalenga kuwapa kampeni hiyo inalenga kuwapa vijana ujuzi wa kiufundi utakaoboresha zaidi fursa za ajira kijijini na pia na kuchochea maendeleo ya viwanda kote nchini. Muoria alisema serikali inabuni hazina maalum ya kuwafadhili wanafunzi wa elimu ya kiufundi huku wakilenga kuanza kulipa mkopo baada ya ajira kuanzisha biashara zao za kila siku.
Each and every one of our youth have a space. We have a space to be trained or to be skilled in our TVET institutions. Then they have a space to leverage on to be able to build a livelihood for themselves. The issue of funding has come up, and I have been able to restate that His Excellency the President, not too long time ago, announced that we are going, as government, are creating a pool of funding for our young people where they will be able to apply and get funded. And when they get employed or when they start their own enterprises, they will be able to pay.
Enroll our youths into the colleges, ensure that they get the benefits that are expected of them.
Tukisalia katika masuala ya elimu ni kwamba vyama vya wahadhiri na wafanyikazi wengine wa vyuo vikuu nchini vimeitaka serikali kutoa mara moja shilingi bilioni 6.6 za malimbikizi ya mishahara inayodaiwa chini ya makubaliano ya pamoja ya ajira. Wakizungumza katika mkutano na waandishi wa habari jijini Nairobi, viongozi wa vyama hivyo wanataka kuharakishwa kwa majadiliano na makubaliano ya pamoja ya ajira ya mwaka 2025 hadi mwaka 2029. Pia wanataka serikali kuwaajiri wahadhiri zaidi ili kupunguza uhaba wa wafanyikazi, wakipinga hatua yoyote ya kubadili umri wa kustaafu wa wafanyikazi wa vyuo vikuu.
Not afford to continue like this. Universities are in doldrums. Universities are technically insolvent. They are owed more than 100 billion shillings. Government, who owes these universities? It's government. And then we are told there's no money, but we are seeing a lot of money. If there is any time that Kenyans have actually generated a lot of revenue, it is under this government because of these high taxations that we are experiencing.
We will not accept to be paid from student fees. Suppose students don't pay. Suppose students defer. Suppose you send money to universities and they mismanage. Lecturers should be paid.
Kwingineko ni kwamba ulimwengu ukiendelea kukabiliana Na changamoto ya kuongezeka kwa matatizo ya afya ya akili, wadau wa afya na ustawi wa jamii wamehimizwa kuunganisha nguvu ili kupambana na tatizo hilo linaloathiri pakubwa maelfu pamoja na familia mbalimbali. Wakizungumza leo jijini Kitale wakati wa kongamano la kimataifa la afya ya akili lililoandaliwa na taasisi ya Equip Africa, waandaaji wa hafla hiyo wakiongozwa na Daktari Jane Nyutu wa kituo cha Mind and Beyond Counseling Center wamesisitiza umuhimu wa jamii kujitokeza wazi kushughulikia masuala ya afya ya akili. Wamesisitiza pia kuwa ushirikiano kati ya sekta ya afya, serikali na wadau mbalimbali ni muhimu ili kuimarisha huduma za afya ya akili na kupunguza athari za tatizo hilo katika jamii kwa jumla.
We know that studies show that 1 in persons have mental health, and out of many people who go for outpatient in our hospitals, one of them out of 4 have mental health issues. And that is why we, as the doctors today, are using the biopsychosocial model to treat Kenyans, because they realized that if we don't do that, in 2030, studies show that mental health will be the first cause for disability in our nation.
And we want to make sure that we have healthy societies, healthy children, healthy people, and healthy communities. And so we're starting here with mental health awareness, mental health interventions, mental health strategies. And we won't stop until we're all the people who God created us to be.
Namna serikali ya kaunti ya Nairobi kwa ushirikiano na mashirika ya afya ya jamii imeendelea kuhamasisha wananchi katika kaunti ndogo ya Kamukunji kuhusu umuhimu wa unyonyeshaji wa mtoto mchanga. Maafisa wa afya wanasema mtoto anastahili kunyonya maziwa ya mama mfululizo kwa miezi 6 ya kwanza ili kuimarisha kinga ya mwili na kumkinga dhidi ya magonjwa mbalimbali. Kampeni hiyo imewapa akina mama wachanga elimu kuhusu mbinu sahihi za unyonyeshaji, lishe bora na manufaa ya maziwa kwa mama na ukuaji wa mtoto. Uhamasishaji huo uliandaliwa na HD Africa ni sehemu ya maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji wa watoto duniani inayolenga kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kunyonyesha watoto.
Niko na mtoto wa miaka 4 lakini nimelearn. Kuna vitu zenye sikuwa najua but sasa najua. Na pia nimeelewa vitu zingine venye unafaa kunyonyesha mtoto.
The breastfeeding help us to improve the immunity of our babies, which help us to reduce the morbidity and also the mortality in the community.
Hapa kwetu tulikam kurealize wamama wanyonyeshi watoto mpaka 6 months. So tulikuwa tunawasensitize juu mtoto akinyonya, one, maziwa ya mama ni very important kwa huyu mtoto, ina improve immunity.
We focused mainly on breastfeeding and even complementary feeding for children, and we are hoping that this conversation is one that is continuing, that will continue to build this community in terms of child nutrition and successes of breastfeeding.
Tukidunda viwanjani ni kwamba mashindano ya mwaka 2026 ya kitaifa ya shule za upili yamefikia raundi ya nusu fainali baada ya kukamilika kwa raundi ya makundi leo katika uwanja wa M-Pesa Foundation Academy. Katika mashindano ya soka ya wavulana, mabingwa wa kanda ya magharibi Kakamega High School watamenyana na Menengai High School katika nusu fainali moja, huku Takaba Day Mixed ikiwa itakabana na kukabiliana na St Mary's School Yala katika nusu fainali nyingine. Kwa upande wa soka wasichana wa Nyakach Girls itakuwa wakimenyana na Raila Education Center, huku St Joseph Girls kule ikipambana na Archbishop Njenga Girls kwenye michezo ya voliboli. Pia wasichana Mwitoti itachuana na Soweto Girls, huku mabingwa watetezi wa Kwanthanze wakikabiliana na Kesogon katika kitengo cha wavulana, Chepsaita na Matiliku Boys, huku Chesamisi ikipambana na Masara kutafuta nafasi ya kufuzu kwa fainali.
I know exactly what you have gone through.
Kenya inajiandaa kuwa mwenyeji wa mashindano ya kwanza kabisa.
Kwingineko ni kwamba kamati ya ufundi ya shirikisho la soka itapatia upya mwenendo wa timu ya taifa ya wanawake Harambee Starlets baada ya timu hiyo kumaliza nafasi ya mwisho katika kundi A bila kupata hata alama moja katika kombe la mataifa ya Afrika kwa wanawake. Starlets iliondolewa katika mashindano hayo ya bara baada ya kupoteza mabao 2-0 dhidi ya Algeria katika mchezo wao wa mwisho na hatua ya makundi iliyochezwa katika uwanja wa Olympic mjini Rabat. Kampeni yao ya mashindano hayo ilianza kwa kichapo cha mabao 4-0 dhidi ya wenyeji Morocco kabla ya kupoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Senegal. Wakati huo, rais wa shirikisho la soka humu nchini Hussein Mohamed amepuuzilia mbali madai ya maandalizi duni.
Experience vitu mob, nimelearn vitu mingi kwa teams mingi kama Morocco, nimelearn kutoka Algeria, Senegal, tumecheza na wao, wanajua football na ni kuwa committed na kuwa na aim nini unataka. Walijua nini wanakuja kufanya kwa tournament, na that's why wame maintain their standards na that's why wamekuwa on top of the tournament.
Inafaa to work hard juu ukicompare game yetu Morocco, Senegal na Algeria, we are too far. Hatuko karibu, tuko mbali, so inafaa tupambane sana, at least pia sisi tukue hapa penye hizi mateams ziko. Mi najua with the time vitu zitakuwa sawa.
Namna bila shaka mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuahidi ni kwamba tukirejea tupo hapa kuhakikisha kwamba tunaingia katika masuala ya ukumbi wa siasa na kamilisha habari kwa sasa, lakini tukirejea mjadala mkali kuhusiana na masuala ya semi za chuki, maandalizi ya uchaguzi mkuu mwaka 2027, wakati ambapo IEBC inasema itakuwa vigumu kuandaa uchaguzi kukiwemo na masuala ya vurugu. Lakini pia Rais William Ruto anasisitiza kuwa tunaingia katika ruwaza ya mwaka 2060 ambayo ni bora zaidi ikiwa na malengo mane. Yote kwa pamoja tutaangazia, na swali kuu linasalia, unakubaliana na Rais William Ruto kuhusiana na ruwaza ya mwaka 2060? Hayo yote katika ukumbi, usicheze mbali.